Ile fedha aliyopeleka inamfunika macho asione ule uovu, yeye anaona ile fedha tu, na kwa sababu lengo lake ni fedha, basi atawabariki. Na kwa sababu lengo lake ni fedha, unakuta mtu anamuendea, ni kweli kabisa, ni kweli nimefanya uovu huu, ni kweli hiki hapa hakipo sawa, ni kweli hapa nimeharibu kabisa, ni kweli nimeingiza jamii katika shida fulani, lakini sasa nitafanyaje? Sasa unajua naitwa mheshimiwa kutubwa, yani naitwa mheshimiwa, naomba tu niombee. Basi kutokana na lile fungu alilopelekewa, atajikuta tu basi yeye ni kumuombea tu baraka, ni kumuombea. Lile fungu linamfanya asione watu wanavyomlia kwa ajili ya yule mtu. Lile fungu linafanya asione watu wanavyonung'unika. Lile fungu linamfanya asione watu wanavyoumizwa na huyo mtu. Lile fungu linamfanya asione watu wanavyoumizwa na huyo mtu ambaye anajiita mheshimiwa. Wasione kabisa. Fungu linamfanya eti nabii anakuambia lina Mungu, Mungu ana njaa, kwa ajili ya fungu anabadilisha maneno aliyokuwa anataka kuongea, yanabadilisha asione uovu wa yule mtu. Huyo sio Mungu. Lakini Mungu kabisa kabisa na watu wake, mtu wa Mungu kabisa kabisa habadilishwi, haongwi na chochote, na chochote, na bahasha yoyote, habadilishwi. Mtu wa Mungu kweli kweli kabisa kabisa, kinywa chake kinanena badala ya Mungu. Huwa anasema kwa niaba ya Mungu. Hawezi akasema matakwa yako, hawezi akasema mapenzi yako, hawezi. Wewe umeenda pale tu unataka mchumba, naye akakwambia haya, tazama, nataka mchumba mwenye pesa awe hivi, nataka mwanaume ambaye atanitunza, sijui awe hivi. Basi umeenda tu na sadaka yako pale ya milioni 5, unaombewa maombi mengi sawa na milioni 5 yako, na unabarikiwa sawa na milioni 5 yako. Mtu wa Mungu kabisa kabisa hayuko hivyo. Hata uende na zawadi zako utarudi nazo. Hata umpe bahasha kubwa, hata kama atapokea, atakwambia kile Mungu alichomtuma aseme, sio kile wewe unachotaka aseme. No. Mtu wa Mungu kabisa kabisa hafanyi mapenzi ya mwanadamu. Hata kama wote wako kinyume naye, yeye hatakuwa hivyo. Hata kama wote wako tofauti naye, yeye hatafanya hivyo. Atakachosema Mungu ndicho atakachosema, lakini hao wengine hao akipokea tu bahasha, basi Mungu anabadilisha upepo. Akiona tu dhahabu, Mungu akiona dhahabu anachanganyikiwa. Yani basi mtu ameenda anatafuta kibali, basi lile ambalo alipanga linabadilisha nia yake, linabadilisha mtazamo wake, linambadilisha yule Mungu aliyeko ndani yake. Basi anaanza kubariki, wakati Mungu yule mtu amemchukia, Mungu yule mtu amemlaani. Lakini unashangaa unakutana na nabii anaanza kumbariki na kumwombea maombi mengi makubwa, maombi marefu. Aliyelaaniwa na Mungu huwezi kumbariki. Mtu wa Mungu kabisa kabisa huwezi kumnunua kwa chochote, huwezi kumuonga kwa chochote, huwezi ukamuonga. Na mtu wa Mungu kabisa kabisa huwezi ukamuita njoo uombee hapa akakuombea sawa sawa na matakwa yako. Njoo niombee, sio nataka ubariki nyumba yangu, mimi ni mheshimiwa, nataka uje uniombee nyumba yangu ibarikiwe, familia yangu ibarikiwe. No, atakuombea sawa na laana yako. Mungu, utazame moyo wa mtu huyu, Mungu ukamkuse sawa na matendo yake. Ikiwa uko uovu aliofanya, Mungu ukamrehemu na ukamlipe sawa sawa na matendo yake. Akitubu, Mungu ukamrehemu, na asipotubu basi Mungu ukamlipe sawa sawa na matendo yake. Hayo ndio maombi ambayo mtu wa Mungu kabisa kabisa anaweza akakuombea na kuhakikishia ikiwa umefanya uovu, na Mungu ukaangalie matendo yake, ikiwa yamenyooka, basi Bwana ninakusihi ukambariki, ukamuongoze katika njia iliyonyooka. Lakini kama aliutweza utu wa mtu yoyote, basi Bwana damu yake ikawe juu yake na familia yake. Siwezi kubariki ikiwa Bwana amelaani. Mimi nani? Mtu wa Mungu yoyote hawezi kukubariki ikiwa haumpendezi Mungu. Mtu wa Mungu kabisa kabisa tangu zamani ni watu ambao huwa hawawekewi maneno mdomoni na mwanadamu wakaseme nini. Haiwezekani. Huwa wanasema kile ambacho Mungu ametaka waseme, Na mara zote ni watu ambao watasimama katika haki, huwa wanasimama katika haki na kufa katika haki. Mwanasiasa unaweza ukamuonga, lakini mtu wa Mungu huwezi ukamuonga. Huwezi ukamnunua mtu wa Mungu kwa gharama yoyote ili aweze kukubariki. Huwezi ukamnunua mtu wa Mungu kwa fedha yoyote ili akuondolee laana. Huwezi ukamuonga chochote mtu wa Mungu ili akupatanishe na Mungu. Huwezi ukamuonga chochote mtu wa Mungu ili upate kibali machoni pa watu. Huwezi ukamuonga chochote mtu wa Mungu ili uwe na muonekano mzuri. Huwezi. Mtu wa Mungu kabisa kabisa. Nisikilize e mwana wa Sipori. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda? Iwapo amenena hatalifikiriza? Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Tazama ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Tazama watu hawa wanaondoka kama simba mke, na kama simba anavyojiinua nafsi yake, hata lala hata atakapokula mawindo na kunywa damu yao waliouawa. Balaki akamwambia Balaam, basi usiwalaani kabisa wala usiwabariki kabisa. Lakini Balaam akajibu akamwambia Balaki, je, sikukwambia ya kwamba kila neno Bwana atakalolisema sina budi kulitenda? Sikukwambia lile Bwana atakalolisema sina budi kulitenda? Sio lile utakaloliweka wewe la kuniambia kwamba nifanyie hiki. Sio lile ambalo wewe ambalo umekuja ni kweli na fungu. Na kweli Balaki alikuwa yuko tayari kumpa chochote kile Balaam, kikubwa tu awalaani Israeli. Lakini akajikuta anawabariki. Ni kwa nini? Mtu wa Mungu kweli kweli kabisa kabisa, kinywa chake kinanena badala ya Mungu. Huwa anasema kwa niaba ya Mungu. Hawezi akasema matakwa yako, hawezi akasema mapenzi yako. Hata umuite, mpe na bahasha, weka bahasha kubwa, we waite hata wangapi, itakuwa tu kama wale wa kwa Mikaya. Lakini Mikaya alishindwa kutabiri uongo. Hawezi. Yaani mtu wa Mungu kabisa kabisa hawezi. Huna cha kumuonga ili abatilishe neno la Mungu. Huna cha kumuonga ili asiseme mapenzi ya Mungu. Huna cha kumpa. Ni tofauti na mwanasiasa. Mtu wa Mungu kabisa kabisa ni tofauti kabisa. Utatamani kumnyamazisha, utamtilia maneno. Ukiangalia Balaam aliingiwa na tamaa ya kwamba ni vitu vyote hivi si nivipate, lakini bado Mungu alikamata kinywa chake na kusema hapana. Na yule ni mfalme, ilikuwa ni ngumu kumkatalia, lakini kuna mahali alikataa, alisema kwamba hapana, Bwana amesema nisiende. Lakini alipoingiwa na tamaa, hata alipoenda alikwenda kusema mapenzi ya Mungu. Mtu wa Mungu siku zote huwezi kumgeuza. Aliyeamua kwamba wewe, aliyekula kiapo cha kwamba Mungu nitasimama na wewe daima, hawezi kurudi nyuma kwa kitisho chochote, kwa sababu wewe unamtisha na Mungu anamtisha. Anajua akirudi nyuma Mungu atamuua, na akiendelea kuongea kile ambacho anaongea, asipofanya mapenzi yako, na wewe utamuua. Kwa ni kipi afadhali? Afie kwenye mikono ya nani? Ya Mungu, ya mwanadamu? Afie kwa nani? Anayeua nafsi na mwili, au anayeangamiza mwili tu? Afanye kipi? Mtu wa Mungu kabisa kabisa huwezi kumuonga chochote, huwezi ukampa chochote. Ukiangalia Balaam hapo, ziko zawadi ambazo alimwahidi. Ukimwangalia Balaki, zipo ahadi ambazo alimwahidi Balaam atampatia, lakini ilishindikana. Hao ndo watu wa Mungu, sio wa kizazi hiki. Huwa kizazi hiki ukimpa tu pesa, Mungu anabadilisha mwelekeo, Mungu anabadilisha upepo. Huyo ndo Mungu wa watumishi wa kipindi hiki, ndo Mungu wa manabii wa kipindi hiki. Yeye tu akipewa chochote tu anabariki, hata mahali ambapo huyo mtu Ameenda, yani ameenda. Nakwambia ni kweli nazinigi naye huyu mwanaume, nalalaga naye, ni kweli tunaishi pamoja, lakini acha wale ambao yaani unakuta ukienda na kasadaka kadogo atakuombea, Baba katika jina la Yesu bariki mtu wako, tazama anatoa, ni mtoaji sana. No, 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 haiko hivyo. Mtu wa Mungu kabisa kabisa. Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Hesabu 23. Nitaanza mstari wa kwanza. Nitakwenda kwa kurukaruka kwa sababu najua kwenye kusoma Biblia wengi wanakuwa naona ni kama mchakato mrefu sana. Nitakwenda 23 mstari wa kwanza, Hesabu. Balaam akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu, ukaniandalie ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaam alivyosema. Hapo anamwambia ni mfalme amjengee madhabahu, yani mfalme mwenyewe amjengee. Akajenga Balaam. Balaki akaanza kujenga. Balaki akafanya kama Balaam alivyonena. Balaki na Balaam wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaam akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Sio atakalonionyesha wewe mfalme, lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaam, naye Balaam akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa cha Balaam akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Bwana akatia maneno katika kinywa cha Balaam, sio mfalme. Mfalme naye alimtia maneno kwamba naomba ukanilaanie hawa watu, ukawalaani Wanaisraeli, ukanitamkie hivi. Lakini Bwana akatia neno akasema, nenda kamwambie, akasema kamwambie Balaki maneno haya. Akarudi kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akisema, Balaki amenileta kutoka Aram, mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milima na mtazama. Angalia, ni watu wakao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu robo ya Israeli? Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Angalia, ametumwa laani, ametumwa kwa laani kwamba njooni laanie watu hawa ni wengi, anawaogopa, ametumwa kwa laani. Lakini baada ya hapo Balaki akamwambia Balaam, umenitenda nini? Nimekuleta ili unilania uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Yaani umewabariki, sio umewabariki kidogo, umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana atialo kinywani mwangu? Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona. Utaona upande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote. Ukanilaanie hao kutoka huko. Akamchukua, ukanilaanie hao kutoka huko. Akamchukua mpaka shamba la Sofim hata kilele cha Pisga. Akajenga madhabahu 7. Mfalme huyo anahangaika tu, anajenga tu madhabahu. Anajenga madhabahu, akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka yako ya kuteketeza, nami nitaonana na Bwana kule. Bwana akaonana na Balaam, akatia neno kinywani mwake, akasema, umrudie Balaki ukaseme hivi, akafike Akasema hivi, akafika kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, na wakuu wa Moabu pamoja naye. Balaki akamwambia Bwana, Bwana amenena nini? Balaki akamwambia, Bwana amenena nini? Naye akatunga mithali yake akisema, ondoka Balaki ukasikilize,